Karibu kwenye neno la leo, siku ya leo ambayo ni njema Mungu ambaye ametupa. Leo tunakwenda kutafakari asubuhi ya leo Ibrania 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Tukiangalia hili neno na tukilitafakari hili neno, tunaona kabisa ya kwamba neno linasema kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuweke mbali kando kila mzigo mzito. Maanake ni nini? Hapa tunaonyeshwa ya kwamba tuna race ambayo tunatembea, tuna njia ambayo tunaenda, tuna mbio ambazo tunatakiwa tuende nazo. Unaona? Kuna mbio ambazo tunatakiwa tuende. Kila mtu na mwendo wake, kila mtu na mbio yake, kila mtu na njia yake. Maanake ni kwamba katika hiyo njia ambayo tunaiendea, kuna watu wanatuangalia, kuna watu ambao wanatuzunguka, kuna watu ambao wanatucheer up. Na hawa watu ni spiritually, ni watu wale walioenda mbele yetu, waliofikia ule mwisho ambao ni mwema. Unajua, ukiwa hapa duniani una wewe ambaye ni mwamini, wewe ambaye umemwamini Kristo ndani ya maisha yako, una njia ambayo Mungu tunasema kwa Kiingereza umekuwa predestined kutembea. Kuna njia, kuna calling, au kuna kusudi. Unaona? Kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea, kuna wito ambao Mungu amekuitia wewe kutembea nao. Neno la Mungu linasema kwamba na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Hapa neno la mashindano limeongelewa mashindano, lakini in the real sense ukisoma kwenye neno ukisoma kwenye Kiingereza inasema, anasema, "Let us throw off everything that hinders and the sin that is so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us." Mm. Let us run with perseverance the race, mashindano, the race marked out for us. Meaning kwamba wewe ambaye umepewa kutembea katika njia fulani. Umeona? Wewe ambaye umepewa kutembea katika njia fulani, ni muhimu ukatembea hiyo njia ukiwa mwepesi. Yaani meaning kwamba tuweke kando kila mzigo mzito. Tuweke kando kila mzigo mzito ambao unatufanya tushindwe kufanya nini? Kutembea vizuri. Maanake ni kwamba, hebu nataka nikupe hii picha. Hebu assume siku hizi kuna mashindano ya kukimbia, unaona, mashindano ya mbio. Let's say kuna ile wanakimbia mita 100 nafikiri. Assume kuna watu kule wanaangalia, wale washangiliaji, unaona wamejaa, let's say wamekaa kwenye stadium fulani, wamekaa pale. And then wewe uko katikati ya watu wengine, yani kila mtu anakimbia race yake. Maanake, umeona mashindano ni mamoja, lakini kila mtu ana race yake, kila mtu anakimbia, kila mtu ana path yake, si ndio? Na ndio maana tunaona kuna ile mistari ya path. Kuna ile mistari, yani kila wewe kama uko hapa unatakiwa utembee, ukimbie kwenye path yako. Umeona? Sasa hebu assume Umeingia kwenye yale mashindano na uko kwenye yale mashindano, umebeba mzigo. Tena sio tu mzigo, umebeba furushi. Furushi kubwa, and then unakimbia. Nataka uone jinsi gani wale watu wanaokuangalia, wale wanaokucheer up watasemaje? Wanakuonaje? Je, utaweza kweli kukimbia? You can't, si ndio? Ndio maana hapa tunaambiwa kwenye hili neno kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Unaona? Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Maana yake ni kwamba kuna vitu katika maisha yako ambayo inakunyima, hivyo vitu vinakunyima wewe kutembea mtembeo ambao unatakiwa ufanye uweze kufika kwenye lile lengo, kufika kwenye lile kusudi. Kweli unaweza kuwa umeanza safari, kweli njia yako unaiona, kweli umeanza kutembea au umeanza kukimbia. Tunaambia tukimbie, let's run, kwa sababu muda hamna. Let's run. Maana walio wengi kusudi lao wamechelewa. Kuna watu hapa ambao Mungu ameongea nao mambo mengi. Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia fanya. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa kutenda. Kuna kusudi, kuna wito, kuna passion. Passion yako, kitu gani ambacho unapenda kufanya, lakini hujaanza hiyo. Kwa hiyo umeanza kwa kuchelewa. Kwa hiyo you need to run. Na ndio maana hapa anasema you need to run. Tutembee, tukimbie. Tupige mbio. Anasema tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Yaliyowekwa mbele yetu maana kwamba wewe kuna kila mmoja amepewa kitu chake cha kufanya. Umeona? Sasa lazima ujiulize kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kinanifanya ninashindwa kutembea au kukimbia kwenye hii race ambayo nimepewa? Ni mzigo gani huo mzito ambao unanifanya mimi niweze kushindwa kufanya kile ambacho Mungu amenitia kufanya? Ambalo kuna mashahidi wanaoniangalia, wanajua kabisa fulani amepewa kitu fulani lakini hajafanya, fulani amepewa kitu fulani lakini mtembeo wake huu unashindikana kwa sababu ya mizigo mizito. Ni lazima tuweze, hapa neno la Mungu linasema kwamba, anasema ya kwamba, anasema basi na tuweke kando kila mzigo mzito. Maana tuweke kando au tutupe mbali kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio, tupige mbio, tupige mbio. Listen, let's run light. Lazima ujiambie mwenyewe, let me run my race light. Let me run light. Unaona? Let you not run heavy. Kwa sababu hutafika. Kwa neno la Mungu hapa anasema, linatuambia kabisa tuweke kando kila mzigo mzito. Je, wewe una mzigo gani ambao unakulemea, ambao huwezi kupiga hiyo resi yako vizuri? Lazima ujiulize hilo swali. Je, ni dhambi gani inayonizinga mimi kuweza kupiga hiyo resi yangu vizuri? Au naweza nikasema, je, huo mzigo unaweza kuwa ni aina mbili. Unaweza kuwa ni mzigo mbaya au mzigo mzuri. Nisema mzigo mzuri maana ni kitu ambacho wewe kinakupa furaha. Unajua kuna furaha zingine zinakunyima kufanya kusudi la Mungu. Yaani unakuwa na furaha, unakuwa na raha, unakuwa na amani fulani hivi ambayo wewe unaona ni amani, ni furaha, lakini actually hiyo ndio mzigo wako mzito unaokuzuia wewe kufanya kazi ya Mungu. Au unaweza kuwa na umekosa amani, umekosa furaha, una hofu, una mashaka, una kitu ambacho ni kibaya, ambacho kinakuumiza, ambacho kinakufanya wewe ufanye nini? Ushindwe kukimbia hiyo mbio ambayo umeandikiwa kukimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafakari. Ni nini ambacho Mungu amenipa kukimbia nacho? Ni kitu gani ambacho Mungu amenipa kwenda? Ni njia ipi ambayo Mungu amenipa kwenda? Ni kusudi gani? Ni wito gani? Ni passion gani ambayo Mungu ameniwekea ndani yangu ambayo ninahitaji kufanya, lakini kwa sababu moja au nyingine sifanyi? Au mtembeo wangu sio wa kukimbia, sio wa kuenda kuifanya. Haya maswali ni ya muhimu sana, kwa sababu huu ni mfano ambao Yesu mwenyewe alikuwa anaelezea. Unaona kwamba anasema tukimtazama Yesu, unaona anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba.
Na kuidharau aibu. Listen, unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ninaweza sasa kuondoa huu mzigo mzito. Tunaona Yesu hapa anatuambia yeye aliweza kustahimili ile race aliyokuwa anaenda kwa kuidharau aibu. Kudharau, listen, unatakiwa udharau. Unatakiwa uamue katika maamuzi yako kwamba you know what, hiki kitu kinachonihinda ninakiondoa, hakinifai, ninakidharau. Unajua chochote unachokidharau hakitakuumiza. Si umeamua? I don't want this, sitaki haya mahusiano yanayonifanya ninashindwa kufanya kusudi langu, naachana nalo. Umeelewa? Naachana nayo. Naongelea mahusiano, siongelee mahusiano ya ndoa. Usije ukamwacha mume wako au mke wako kwa sababu ya I don't know, una kusudi. No, I'm not talking about that. Naongelea yale mahusiano ambayo yana entangle, yale ambayo unajua kabisa haya mahusiano mimi kwangu hayanifai. Umeelewa? Yes. Kama kuna kitu ambacho unakiona kabisa hiki hakifai, Kama kuna uzuri ambao wewe unaona huu unanifanya ninashindwa kufanya ile kusudi, unaona, unaidharau, unaiacha. Chochote unachokidharau manake ni kitu ambacho umekiweka chini, umeamua kukiweka chini, kwa hakitakuumiza, hakitakufanya uanze kufikiria oh, ngoja nirudi tena. Hapana, umeshakidharau. Kwa Yesu mwenyewe anasema aliweza kudharau, alistahimili msalaba. Meaning kwamba alistahimili, aliamua kusema I am going towards this, na kwenda ninaiendea, na kudharau hofu, kudharau mashaka, kudharau ubaya, kudharau dhambi, kudharau watu wanasemaje, kudharau chochote ambacho kinamfanya yeye analeta mzigo. Kwa sababu unajua ukiendekeza kitu kinakufanya kinakulemea, lakini ukikidharau unakitoa. Ndio style ambayo Yesu alienda nayo. Unaona? Na yeye sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Meaning kwamba alipata reward. He was rewarded. Wapendwa wana wa Mungu, ili tuweze kufikia ile reward ambayo Mungu ameweka kwetu, kuna njia amekupa ya kuenda. Wale wote wanaoenda kwenye zile tournaments za race yoyote ile, mashindano yoyote ile, wanapata ile reward kwa sababu walikuwa katika njia yao. Hawakuongelea kulia wala kushoto. Na hapa mashindano tunaoongelea kwenye neno la Mungu sio mashindano ili umweke mwingine chini, ili wewe ndio uwe juu peke yako. Hapana, ni mashindano meaning kwamba ni njia ambayo wewe unataka uende ushinde. Na uzuri wa kwenye neno la Mungu, kila mtu anashinda akiamua. Kila mtu anashinda. Unaona? Kwa hiyo it's not about kuna mtu fulani unaona hapa duniani ameshinda, basi unaona ngoja na mimi nifanye kama yeye. Hapana, wewe una njia yako, una race yako, una pace yako. Kitu kitakachokufanya ushinde ni ule mzigo, kuondoa mizigo. Race, run your race light. Mimi ni Ukundi Mlelwa, ninaamini kabisa hili neno litakuwa limekutia nguvu na kukufanya uweze kusimama katika ile kusudi ambalo Mungu amekupa, ile wito au ile passion ambayo Mungu amekupa, ukaanza na kuweza kumaliza salama na kuweza kupata ile reward ambayo Mungu amepredestine, amekupa wewe tangu hata kabla ya kuumbwa kwako. Mungu na akubariki sana.